Hayo walobeba si magogo, wenyewe haiti magogo. Hapana. Na hilo alonalo mteule mbele kabisa hapo linaitwa kamanda. Hayo mengine majina yake mtatafuta baadaye. Ni kilo 35 kwa kila gogo. Lakini kwa vile wana utimamu mzuri wa mwili, wanahisi kama amebeba labda ufagio wa njukuti tu. Humo mkuti askari akiwa na kitumbo, hapana. Kwa sababu ya mazoezi yao mengi sana wanafanya vijana hao. Kwao ni mazoezi kwenda mbele, hakuna kitu kingine. Tuendelee kuangalia mheshimiwa mgeni rasmi.
Afande M775 mteule wa pili Hamisi Kisisa. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi kinachoko mbele yako ni kikundi cha kutuliza ghasia magerezani, kipo tayari kwa kuonyesha mashirika afande.
Ana historia kubwa sana huyu mteule. Wakati tuko manuva pale, alikata siku 10 bila kukoga wala kuvua soksi.
Wanangumi huko. Hajakubali. Hajakubali.
Tumeondoka kwenye combination, sasa tunakwenda kwenye mapigano ya mtu na mtu, ana kwa ana. Angalizo, matukio yanayotokea hapo ni ya hatari, tuwe watulivu, watoto wasije wakaenda wakafanya mitaani, inaweza ikaleta madhara kwao. Kwa utaratibu kama wa kisu kama hivyo, inaweza ikawa shida. Pia kutasikika milipuko ambayo iko salama, tunaomba tutulie. Haina madhara yote milipuko hiyo wakati maonesho yatakuwa yanaendelea. Kumbana na bapa la panga, anageuka, anapambana. Yes. Anapigwa pale, wanapongezana walaunga. Bado zoezi linaendelea. Anamdhibiti mmoja, bora mkate na kichwa kabisa. Safi sana. Bado narudia, tuangalie watoto wasiende kufanya mambo haya, yana hatari ndani yake. Watoto mwazibe macho kidogo hapo. Makofi kwao jamani. Tunaendelea na maonesho ya kikosi maalum cha kuzuia ghasia gerezani. Maumbile ya vijana hawa ukiangalia ni madogo sana, lakini wana mambo mengi. Wakiingia tu pale gerezani kama saa 9 basi utaona kimya, utafikiri hamna wafungwa mle au wanafunzi kwa lugha iliyozoeleka, wafungwa watu wanaita hivyo. Kwa kule gerezani anaitwa kofia nyeusi ama nyapara, anakuwa ni kiongozi pale ndani, ni kiongozi kwa wale wenziwe kwa taratibu mbalimbali kusaidia askari. Ndio hivyo anavulisha kofia, hiyo ni heshima. Anapoona kuvua vizuri ana haki ya kurekebisha kidogo, hapigi, anarekebisha. Sasa wanavua vizuri. Nao pembeni ni askari wanasubiri amalize taratibu zake na kuendelea kwenye shughuli zetu za kazi ama magenge yetu ya kila siku.
Wakati mwingine hutokea rabsha kama hizo wakati tunakwenda kwenye kazi zetu. Kwa hiyo yule kofia nyeusi ama nyapara hujaribu kutuliza, lakini wakati mwingine hushindwa kulingana na vijana wengine wanakuwa tukuti, ukizingatia kwamba siku hizi kuna vifungo vikubwa, wengine wa miaka 25, 20, 30, wengine wanakuwa sikii chochote. Huyu anamvizia askari amnyang'anye silaha, lakini askari anakuwa makini, anatoa magazini anamrushia mwenziwe kule. Naam, anajaribu kupambana yule mfungwa kwa vile alikuwa na mafunzo kule Mboriborini, lakini askari anamdhibiti. Na yule alobakia anapiga risasi moja juu, mwingine anakimbia, yule anapigwa risasi ya mguu. Kwa vile alikuwa anakimbia, upo wajibu wa kumpiga risasi ya mguu, na ndio hivyo ametulizwa pale, anakwenda kudhibitiwa na askari ili ajiendelee kumalizia kifungo chake vizuri. Hizo ni miongoni mwa taratibu zetu za kazi tunapokuwa pale magerezani ama vyuoni. Na tunapoikuta hali kama hii ya kuwa siku hiyo hakieleweki, manake unavunja lile genge na unakushanya na kuwarejesha chuo kwenda hospitali hawa. Wamesha singizia singizia magonjwa wanayojua wao kwa dokta mkuu, inabidi wapate rifaa ya kwenda hospitali kuu Mnazi Mmoja. Na ofisi ya bwana mganga ndio hiyo hapo imeandaliwa, watakuja hapo kwa ajili ya kupata matibabu. Mwanafunzi mmoja huwa anapelekwa na askari mmoja tu, wanafunzi wanne wanapelekwa na askari mmoja, lakini walipotaka kumjaribu wamemkuta yuko vizuri na kaweza kuwatuliza. Sasa tunakwenda kwenye sarakasi ama utimamu wa mwili. Narudia tena angalizo, watoto wadogo tujaribu kuwaziba macho ili wasiende kufanya haya mitaani. Hawa ndugu zetu wana utimamu wa mwili mzuri, ndio maana wanafanya hayo, lakini mtoto akijaribu hivyo anapasua kichwa, inakuwa shida ndani yake. Huyo ni Private Fahadi Salum, yuko vizuri sana katika mambo hayo ya utimamu wa mwili. Na unapokuwa kiongozi unatakiwa na wewe uwe mambo hayo unayafahamu. Kwa hiyo mkongwe Hamisa Namri Kisisa, huyo ni Private Fahad Salum. Arudia tena kusema upo vizuri sana. Uongozi ni pamoja na kuonesha njia na vitendo. Kwa hiyo yupo hapo mkongwe Kisisa akiendelea na vijana wake. Private Fahad Salum huyo. Jamani, narudia tena, watoto mwazibe macho kidogo. Naona hatari iliyokuwepo ile, lakini kwa vile pana utimamu wa mwili mzuri anafanikiwa, na makofi anapiga kwa miguu. Asante sana.
Akotinda biloko epai na bino bagérant boyebi te pasi ya komona ye akotinda biloko ntango nyonso yo papa.
Jamani, watoto wasiende kufanya hayo mitaani, ni hatari. Baada ukakuta wametafuta vipisi vya magogo wanarushiana, watang'oana meno. Hawa hii ni kazi yao ya kila siku, kuwajenga miili yao vizuri. Unaweza kurushiwa la mgongo, wala haina tatizo lolote, kwa vile mwili wako uko kwenye utimamu mzuri.
Etambola ye yo gérant yo koteka biloko
Tuendelee kuangalia kikosi maalum.
bénéfice nyonso.
Jamani, haya tuyache hapo hapo.
Tuache hapo hapo hayo ya Private Fahad Salum, tuache hapo hapo, tusije tukaondoka nayo, itakuwa hatari. Unaweza ukang'oa meno au ukaondoa kichwa kabisa. Tuyawache hapa hapo, hayo ni mazoezi. Kikosi maalum cha kuzuia ghasia gerezani kina mambo mengi sana. Hizo mbio zao kwa siku wanaanzia pale makao makuu mpaka uwanja wa ndege, wanakuja kutokeza Mtoni, wanakwenda Mji Mkongwe, ndo wanarudi tena pale chuoni. Jamani, tuyawache hapa hayo ya sarakasi, tusije tukayafanya huko mitaani, na watoto mmekuja nao wanayaona hayo. Private Fahad Salum, Mheshimiwa mgeni rasmi, bila shaka unamuona huyo private. Onyesho linaendelea, tuwe watulivu na watoto unamdanganya danganya angalau kamziba macho kidogo, asende kufanya hayo mitaani, hatari. Hayo ya kikosi maalum tuachie wenyewe kikosi maalum, huku askari Fahad akiendelea kufanya ya kwake, ni private huyo. Jamani, hiyo sio ghorofa ya Michenzani, hapana, ni viti hivyo vimewekwa, vimeshikana shikana, na Private Fahad anakwenda hewani kama inavyoonekana. Makofi mengi sana kwake jamani. Wakati nimekuwa nikirejea na kurejea, watoto unaweza hata ukamzungusha nyuma huko ili asione maonesho hayo, sababu mtoto anakuwa mwepesi wa kuiga. Onesho linaendelea, ghorofa ile inaendelea juu. Jamani, Private Fahad Salum ndo hivyo anakwenda juu bado. Sasa hebu tu imagine kama vinaporomoka. Jamani, makofi mengi sana kwake. Private Fahad Salum wakiwa chini ya uangalizi wa ofisa mteule daraja la pili Hamisi Anamri Kisisa. Jamani, bado mnapeleka tena? Haya. Haya, vile ni vibao ndio maana vinalia hivyo. Kinachotaka kufanyika tutakiona. Haya, hali ndio hiyo. Jamani, watoto mlokuja nao muangalie wasende kuyafanya hayo, wayawache hapa hapa hayo, yabakie MTS na chuo cha mafunzo basi, sende kuyafanya sehemu nyingine. Huo ni utimamu wa mwili wa kutosha. Hebu fikiria pale kama vinapanguka inakuwaje, lakini hana wasiwasi kabisa. Private Fahad Salum amepanguka, amedandia pengine, zoezi linaendelea. Na nilijua atavipangua vile. Sasa vile watakao vipangua afu ukamate pengine na wala ufikii kichwa chini. Tunashukuru sana Private. Aya, kikosi maalum ndo kinatamatika hivyo kwa maonesho yake mbalimbali. Narudia tena, kuna milipuko ambayo iko baridi, tuendelee kutulia. Milipuko iko baridi, haina madhara yote, tutulie. Anakuja kuaga kiongozi huyo wapate kuondoka kikundi hicho maalumu cha kuzuia ghasia gerezani.
775 mteule wa pili Hamisi Kisisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa ndio mwisho wa maonyesho yetu. Naomba kutoa kikundi uwanjani afande.
Nimeona ishara ya mheshimiwa mgeni rasmi kamruhusu aondoe kikundi uwanjani ili tupate kuendelea na mambo mengine. Tuendelee kuwa watulivu, bado mambo mazuri yanakuja. Tukumbuke tu kwamba leo tupo kwenye ufungaji wa mafunzo ya uongozi wa kati ngazi ya senior NCO hapa chuoni Hanyegwa Mchana MTS,